Baada ya kufanya review ya jezi ya Palmeiras kutoka pale nchini Brazil, jezi ambayo mbele ilikuwa imeandikwa Crefisa, maoni yakawa mengi sana kwa sababu niliomba mdrop comments kwamba uzi ujao nishuke na jezi gani. Sasa jezi ambayo imeonekana kama imependelewa sana ni hii hapa. Hii ni jezi ya klabu ya Real Betis kutoka pale nchini Hispania. Sasa jezi hii imekuwa maarufu sana kwa muda huu hapa na watu wengi sana wanaivaa. Kama utakuwa ni mwenyeji wa Dar es Salaam pamoja na mikoa ya karibu hapa, utakuwa unaiona jezi hii jinsi ambavyo inavaliwa sana, na ni jezi ambayo haimkatai mtu. Ukivaa kikubwa tu bwana, uwe na kiatu ambacho kitaendana na hii mistari ya jezi, unapendeza kinoma noma. Sasa turudi kwenye jezi pamoja na klabu husika. Hii ni jezi ya klabu ya Real Betis kutoka pale nchini Hispania. Klabu hii ambayo ilianzishwa mwaka 1907. Kipindi hicho wakati inaanzishwa iliitwa Espana Balompié, yani ni jina la Kihispania, lakini ikapewa pia jina la utani kutokana na rangi yake ya jezi ya kijani pamoja na nyeupe, ikaitwa Verde Blancos. Yani Verde inamaanisha kijani, alafu Blancos inamaanisha nyeupe. Kwa hiyo Verde Blancos maana kuwa ni nyeupe na kijani. Sasa tubaki hapo hapo. Hii ni jezi ya klabu ya Real Betis ambayo ilitumiwa msimu wa mwaka 1996 kuelekea msimu wa mwaka 1997. Though sasa hivi ndo jezi imekuwa maarufu sana na watu wengi wakifikiria kwamba jezi hii ni mpya, lakini sio hivyo. Hii ni jezi ya klabu ya Real Betis ambayo ilitumia kwenye ligi msimu wa mwaka 1996, na kama haitoshi, jezi hii inasemekana ni jezi ya bahati sana kwa klabu hii ya Real Betis, ambapo katika msimu huu wa mwaka 1996 kuelekea msimu wa mwaka 1997 walishika nafasi ya 4 kwenye ligi, wakiwa sawa kabisa na klabu ambayo ilishika nafasi ya tatu, klabu ya Deportivo La Coruña ambayo nayo ilimaliza ligi ikiwa nafasi ya tatu ikiwa na point 77, sawa kabisa na klabu ya Real Betis. Lakini nafasi ya kwanza ilishikwa na Real Madrid akiwa na points 92. Sasa jezi hii ukiangalia utaona kuna logo ya mdhamini Kappa. Ukiangalia iko upande huu wa kushoto kwenye jezi, lakini jezi hii imerembwa pia na neno Kappa, Kappa, Kappa. Kampuni hii ya Kappa jina lingine wanaitwa Omini, na ukiangalia logo hii vizuri utaona ni kama watu wamegeuziana migongo hivi. Sasa acha nikugusie kidogo kuhusiana na logo hii. Hii logo inamaanisha ushirikiano pamoja na usawa kati ya mwanamke na mwanaume, na ambacho ukijui kuhusiana na logo hii, logo hii ilitengenezwa bahati mbaya tu kwa sababu kulikuwa kuna hafla ya upigaji wa picha ama tunasema photo shooting ambayo ilifanyika pale nchini Italia mwaka 1969, ambapo mpiga picha alikuwa anaitwa Sergio Druetto. Mwaka 1969 alienda kupiga picha kwenye familia moja ya kitajiri. Wakati anapiga picha, bahati mbaya flash ikawaka na picha ikatoka vibaya sana kwenye kamera yake. Lakini lile lilikuwa ni kama tukio la bahati mbaya, ila kwake baadaye alichukulia kama ni faida, kwa sababu baada ya kuona ile picha imekaa vibaya, kulikuwa kuna mamodo wawili ambao walikuwa wanapiga picha. Picha ikaonekana kama kuna kivuli na nini, wakamwambia hizi picha zirudiwe, lakini kwake yeye akaona kama ni sehemu ya kutengeneza ujiko. Alichukua baada ya kukaa na kutafakari vizuri, akaona mbona hapa naweza kutengeneza kitu, akatengeneza logo ambayo mpaka leo inatumiwa na kampuni hii ya Kappa, kampuni ambayo ilianzishwa pale nchini Italia, na logo ilikuwa ya bahati mbaya. Lakini hii jezi unayoiona ya Real Betis ni ya msimu wa mwaka 1996, msimu wa mwaka 1997, ila Bongo sasa hivi inavaliwa sana, na usijidanganye kwamba ni jezi mpya, ni jezi ya zamani ambayo imetengenezwa kwa ubora wa hali ya juu na material mazuri, lakini kwa muonekano mzuri na wa kipekee. Niambie unatamani kuisikia tena review ya jezi gani? Mimi nitakuja kuruka nayo hapa hapa. Cha msingi ni wewe kuendelea kunifollow pamoja na kushare video hizi ambazo nitakuwa nakuletea hapa, alafu usisahau kuendelea kucomment, alafu niambie video nyingine unataka nikuletee jezi gani, au nikuletee kit sponsor ama kit supplier yupi, jezi gani unatamani kuisikia sana, pamoja na mdhamini wake kama ilivyokuwa mdhamini wa klabu hii ya Real Betis, Kelia.